Ripoti kutokea jijini Dodoma, na hapa nimekutana na wakili Moses Basila, na katika mazungumzo yetu moja ya jambo ambalo nimemuuliza ni kuhusiana na mifumo ya utoaji haki nchini, namna ambavyo inaonekana kutupiwa lawama kwa mawakili ambao mara kadhaa tumesikia wakitupia lawama mifumo hii ya utoaji haki zikiwemo mahakama, wakiamini kwamba hazitendi haki na kutokuamini kwamba mtu yeyote ni sawa mbele ya mahakama. Mfano halisi ni wakili Peter Madeleka ambaye hivi karibuni amekuwa akitoa lawama kuhusu mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Dodoma kuto kuwatendea haki kuhusu kesi waliokuwa wameipeleka mahakamani hapo juu ya kumshtaki afisa wa jeshi la polisi Fatuma Kigondo maarufu kama Afande kuhusu kuratibu, kulawiti na kubaka kwa kundi kwa binti wa Yombo Dovya jijini Dar es Salaam. Huyu hapa wakili Basila akifafanua kwa uzuri kabisa kuhusiana na swala hilo. Mimi ni Imran Chazi na hii ni Jambo TV. Hapa ni jijini Dodoma.
Naitwa wakili Moses John Basila. Nina practice kama wakili na ni miongoni mwa viongozi waandamizi wa TLS mkoa kwa ngazi ya mkoa. Ni kweli uwepo wa kanuni, sheria na katiba zinazoongoza ni vipi jambo lifanyike na utashi katika kuzifata hizo sheria huwa ni vitu viwili tofauti. Kwa mfano, swali lako limehusu kuhusiana na utawala wa kisheria, usawa wa kisheria na uhuru wa mahakama. Naweza nikalijibu kwenye perspective hizo tatu. Sheria zetu kuanzia katiba, hakuna mahala ambapo imeweka mgawanyo wa nani ni mdogo na nani ni mkubwa juu ya sheria. Utawala wa sheria ni sawa kwa wananchi wote, mtoto mpaka mzee, mkubwa mpaka asiye mkubwa, mwenye cheo na asiye cheo, kabila zote, rangi zote, vimo vyote. Katiba imesema uwepo usawa wa sheria. Sasa utashi pale ambapo sasa tunaanza hizo sheria in motion, ndipo unapoanza kuona watu ama vikundi vikijaribu kutomasa baadhi ya ibara za katiba. Kuhusiana na uhuru wa mahakama, jambo hilo pia katiba inazungumzia kwamba mahakama ni huru katika utendaji kazi wake na ni chombo cha mwisho kuamua juu ya haki za wananchi, juu ya haki za watu. Lakini no wonder unaweza ukashangaa akaipa mamlaka ama mtu kwa utashi wa cheo chake akaamua hata kwenda hata kinyume na amri za mahakama. Haya mambo tunayaona na tunastajabika sana wakati mwingine kwamba mahakama inaweza ikaamua A, akaja mmoja ni kiongozi ama akaja mtu ni polisi akafanya B. Unabaki unatizama tuko wapi Tanzania hii ama nchi gani? Vitendo hivyo vipo, lakini pia tunasema vinapokuwepo inaashiria nini? Uvunjifu wa sheria, naweza nikazungumza kwamba haumchagui mtu katika ngazi yoyote ile. Wapo wahuni, watu ambao hawataki kufuata kanuni za kisheria. Kwa hiyo ni wito wangu labda uwepo utashi wa makusudi wa mamlaka zote kujaribu kuangalia namna gani tunaweza tukaipa uhai katiba yetu. Lakini nikija sasa kwa upande wa malalamiko, ni kweli wapo mawakili wamekuwa mbele wakilalamika, taasisi mbalimbali zikinyoshia hata mfano baadhi ya cases kwamba kwa nini hili limekuwa hivi. Mfumo wetu wa utendaji haki kuanzia haki jinai na haki zingine umejitahidi kwa miaka hii kwenda na yapo mafanikio ambayo mfumo huo umeyaleta, lakini zipo changamoto za msingi ambazo kwangu mimi nafikiri zitakuja kutatulika pale ambapo ile safari ya katiba mpya iliyoanzishwa na awamu hii ya sita itakapokuwa imefikia mwisho, upatikanaji wa katiba mpya. Lakini kwa namna ilivyo kwa sasa, hizo changamoto Bado tumepokea maoni ya Tume ya Haki Jinai kujaribu kuziba baadhi ya maeneo na serikali ikajaribu kuyapeleka hatua ya pili. Tunasubiri utaratibu gani mwingine utafuata, lakini je, yanaweza kufanikiwa kwa asilimia kubwa kwenye katiba iliyopo? Bado ni changamoto ambazo za kujiuliza, ili tujiandae tutakapofikia wakati wa kuandaa katiba mpya tuwe na upeo mpana wa kuyahusisha yale ambayo yameonekana ni changamoto yaingie kwenye katiba na yaongeze msisitizo wa kusimamiwa na katiba. Kwa hiyo mimi narudi tu pale pale. Moja, utashi wa mtu binafsi katika ngazi ya mahakama. Wapo watu wanafanya kazi kwa uadilifu, lakini wapo watu ambao hawako tayari kuwa flexible kwenye uadilifu. Pia kwenye vyombo vingine, hata kwetu sisi mawakili, wapo mawakili ambao wanafanya kwa uadilifu, lakini wapo wengine ambao hawako motivated na uadilifu. Kwa hiyo ni tatizo tu ambalo ni binafsi ndani ya mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo lipo na litaendelea kuwepo mpaka pale ambapo sasa nafikiri Yesu atakapokuwa amerudi tuseme. Lakini kama mifumo nafikiri pale ambapo katiba mpya itakapokuwa imepatikana, inaweza ikadhibitika vizuri kujua ni vipi iweze kuangalia haki, usawa katika sheria, uhuru wa mahakama ni kwa kiwango gani uweze sasa kuimarika ukilinganisha na kipindi kilichopita.
Sawa. Sio kwamba kwa sababu mambo mengine yako wazi kabisa na katiba inazungumza kuwajibika, lakini bado ule uwajibishaji haufuatwi. Sio kwamba kuna mamlaka hususan serikali inaimeza mahakama kwamba mahakama haipo huru kama chombo huru ambacho kinatakiwa kufanya maamuzi flexible kama na
Kwamba serikali inaimeza mahakama kwenye kusimamia uhuru wake katika kutenda maamuzi ni jambo la kiushahidi sana. Lakini kunapokuwa kuna mtu mmoja mmoja toka serikalini ambaye anaweza akaenforce matashi yake kupitia mahakama, kama hivyo vitendo vipo, hivyo ndo hoja. Hivyo ndo hoja. Sasa tuliona hapo nyuma mwanasiasa mmoja alijaribu kutoa mfano kwamba mahakama zetu zinachukuliwaje na baadhi ya viongozi. Mimi nitoe wito tu kwa viongozi, tuheshimu sana mamlaka zilizotuweka katika vyeo tulivyo navyo. Mamlaka namba moja ni katiba. Hiyo ndio mamlaka kuu iliyokupa nafasi ulionayo. Sasa kama vitendo hivyo vipo, jitahidi kama kiongozi kwa mfano namna gani unatamani utii wa katiba na sheria bila shuruti kabla hujashinikiza kwa mtu mwingine. Utawala wa sheria ni haujileti, ni kitendo cha ni mchakato wa siku kwa siku ambao unakuwa motivated na utashi binafsi wa ndani wa kufanya. Lakini siku zote wanasema mamlaka power corrupts, kwamba ukiwa na mamlaka wakati mwingine unajisahau kuonekana kama uko sawa na sheria. Wito wangu kwa mahakama, tuongeze umaksudi na uimara katika kutekeleza mipaka majukumu yetu kisheria bila kuangalia ni nani amevunja sheria. Ni wito wangu sana, kwa sababu hapo ndipo kuna siri na mafanikio ya mahakama yamejikita hapo. Na kwa yale maeneo ambayo tumefanya vizuri, tuendelee kuboresha vile vile na kuhakikisha kwamba jambo hili linafanyika kwa ustadi mkubwa. Lakini kwa tume yetu ya watumishi wa mahakama, tume hii imepewa mamlaka makubwa ya kusimamia taaluma za mahakimu na majaji kwa sehemu yake. Tuikumbushe tu kwamba ina haki, inapaswa kuonekana iko hai tume hii, sio tu ipo kwenye vitabu vya kisheria, inapaswa kuonekana iko hai. Lakini pia tuikumbushe pia serikali kuona kwamba ni sawa jaji mkuu kuwa ndio mwenyekiti tena wa tume ya utumishi wa mahakama. Hili ni jambo ambalo unajaribu kulitafakari kwa mapana yake.
Unaona kama ukitizama misingi ya kisheria inaweza ikawa na uzito kwenye kutekeleza yale ambayo angepaswa kuyatekeleza kama angekuwa yuko nje ya utumishi wa mahakama. Mwenyekiti wa tume ya utumishi wa mahakama kama angekuwa anatoka nje ya mahakama kidogo, hiyo ingeonesha utashi kwa yale ambayo ni kasoro za ndani ya mfumo sasa wa utendaji haki unatokana na mahakama, ambao sisemi kwamba kwa sababu mahakama inaongozwa na malaika upo, lakini ingekuwa ni vizuri zaidi tume hii ikaonesha uhai zaidi kuyasimamia yale ambayo si sahihi na kuleta yale ambayo yatarajiwa na wananchi na sheria kwa yale yanayolalamikiwa. Lakini kwa yale ambayo mahakama inaendelea kufanya vizuri na tume inaendelea kufanya vizuri, basi tuendelee kuipa ushirikiano na kuipongeza kuendelea kuboresha eneo hilo kwa manufaa ya taifa kwa ujumla na mahakama.
Nadhani tumefuatilia kesi hii ambayo ni kesi maarufu ya Afande. Tumeona Wakili Madeleka amekuwa akitupia sana lawama mahakama na hakimu, namna ambavyo walikuwa wakiliendesha shauri hilo kiasi kwamba kufikia hatua ya kesi ile kufutwa. Je, mtazamo wako ni upi katika eneo hili?
Aha. Mimi mtazamo wangu kwenye kesi ya Afande ni kesi darasa. Ni kesi darasa kwa kila mtu, kwa wananchi wote kwa ujumla. Ni kesi darasa kwa polisi, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, lakini mfumo ule mnyororo wote wa haki jinai. Lakini kwa mahakama ni darasa kesi ya Afande. Kivipi ni darasa? Zipo kesi nyingi sana ambazo zimeonekana vitendo ni vile vile vinavyofanikiwa, vinavyotendeka. Sasa kesi ya Afande ina pande mbili. Ina pande za anayetuhumiwa kuagiza na ina upande wa walioagizwa. Sasa tumeona kesi hii yenye pande mbili pacha namna ilivyosikilizwa kwa haraka. Tukianza na ule upande wa waliotumwa, ni matendo mangapi, ni makosa mangapi yapo kwenye yanaendelea kutendeka siku kwa siku kama yale, ama mengine ni hatari zaidi kuliko yale, lakini kesi inachukua mwaka, miaka miwili, miaka mitatu, mhusika yuko gerezani. Ni darasa kwa kila mtu kwamba why hii ya hawa wabakaji waliotuhumiwa kubaka na sasa wametamkwa ni wabakaji imeenda kwa haraka sana. Je, kumbe vyombo vyetu vina uwezo huo katika uchunguzi, mahakama, lakini vyombo vya mashtaka vikumbe vina uwezo huo, basi vitutatulia matatizo mengine yaliyojazana magerezani kwa spidi ile ile. Darasa kwao, lakini darasa kwa wananchi. Naposema wananchi na wahusia pia na ninyi wanahabari. Hii kesi ya hawa wabakaji kundi B, hii wao walioagizwa hawa, imepata popularity kubwa sana. Imepigiwa kelele na mamlaka nyingi zisizo za kiserikali na za kiserikali, wananchi mmoja mmoja, kwamba kwa nini hii, kwa nini makosa mengine yamevumilika, kwa nini tusiwe hivi? Lakini inatukumbusha pia, je, ni mpaka upi tuweke katika kufanya hayo, katika ku advocate haki? Tunakumbuka mpaka upi? Kuna wengine walikuwa wanajaribu hata kuvuka mpaka kidogo na kuonesha kwamba mahakama inatakiwa ikokotwe kabisa mpaka itende haki. Yawezekana baadhi ya mashinikizo kwa moja nyingine yamepelekea mahakama kujikuta inakimbia haraka haraka na kufikia hatima hii kesi kuliko ingechukua muda wa kutizama, labda ingeona haki kwa mmoja kati ya wale wabakaji wawili watatu. Lakini kwa sababu ndo yale tunasema kwamba kesi ikishafika mahakamani tupunguze kidogo kelele ili mahakama iweze kutenda haki ikiwa imetulia. Lakini kwa maybe limewahi kukimbizwa kufika mwisho kutokana na zile kelele. Kwa hiyo kama haki imetendeka kwa wale na ndivyo ninavyofikiri, kwa sababu maamuzi yapo ndo yanasema hivyo, hakuna tatizo, huo haraka ni faida. Lakini kama hakutendeka haki, kama kuna tone la haki lililobakia kwa wale wabakaji alikufanyika, ambapo kama wameomba rufaa ndo kipindi cha maamuzi ya rufaa ndo utakuwa wakati sahihi zaidi wa kulizungumza hilo, Basi kelele za wananchi zimeifanya mahakama kwa namna moja au nyingine kupotoshwa na upepo. Je, zimechangia kwa namna yote kwenye kosa hilo lililofanywa na mahakama? Kwa hiyo ni darasa pia kwa wananchi kwamba kesi ikifika mahakamani tujaribu kutulia na kurekebisha aina ya hoja zetu ili kuipa nafasi ya kuchambua. Kwa mfano, natoa mfano, sisemi walichokitenda kiwa ni kitendo cha ukishujaa. Kwa hiyo ni ujumbe pia na hii kesi kama hii kwamba ni darasa pia kwa wahalifu kama wale. Kwa wahalifu kama wale kwamba hauwezi ukaachwa kisheria kwa sababu wewe ni askari au kwa sababu umetumwa na askari ama kwa sababu ya namna yote. Unaweza ukatiwa hatiani na ukala mvua tena chap chap kama hivi. Lakini pia dissenting opinion kwamba ni kweli hawa watu wamefanya jambo la kustaajabisha sana kuliko yanayoendelea kutendeka, kiasi ambacho wananchi wamechukulia kama ni jambo la kipekee sana mpaka tukaliia maiki hivi. Kama ndivyo, ni sawasawa kiasi gani na mengine yanayoendelea kufanyika mpaka dakika hii. Nasikia mtu kachinjwa, kakatwa mikono. Nilipata taarifa ni kwa Mpanda hapo, mhudumu tu katoka baa kama hivi, kaitwa chumbani na mteja, kamnyonga akafa. Vitendo kama hivi mbona havipati hiyo? Mbona havipati hiyo room? Kwa hiyo mimi kwa ujumla wake mimi nasema hii kesi ni darasa kwa kila mtu, kwa mamlaka zote. Sasa tuje kwenye upande B. Upande A, huyu afande. Mimi nilikuwa nitoa opinion yangu mapema kabisa baada ya kuona ni chaji mbili tofauti. Basi nikasema hapa labda kuna sababu zilizopelekea hivi, lakini lazima ataachiwa huru huyu afande kwa sababu unamshikilia kwa ground zipi? Kwa ground zipi? Kama ilikuwa kuna lengo la kumshikilia labda kiuchunguzi, imeonekana kiuchunguzi ushahidi unajitosheleza kwa connect na wale, angechajiwa na wale wengine. Lakini baada ya kuwa ameenguliwa na kuchajiwa kivyake, yamkini ni kutokana na sababu za kiuchunguzi pia vile vile, sio lazima inaweza kawa ni sahihi, kwa sababu hatuja kumsikia hadharani akiongea, akijitetea. Na ni vema, mimi huwa napenda sana kuwa na kauli ya mwisho baada ya kumsikia mtu upande wa pili. Sasa yeye kama yeye hajawahi kuzungumza wazi upande wa pili, ila amekuwa akishambuliwa kama ni miongoni ndo aliyetuma wale watu. Lakini vyovyote iwavyo, kitendo tu cha kumwengua, iwe ni sababu za kiuchunguzi ama za maksudi, tayari ilikuwa ni matarajio kwa mtu anayefahamu sheria kwamba huyu mtu lazima aachiwe. Sasa yawezekana, nasisitiza hapa, ikawa ni sababu za kiuchunguzi, lakini pia yawezekana ikawa ni sababu za kimabadiliko ya sheria ya mwaka 2013. Sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai kuna sehemu ilibadilishwa kifungu cha 4 kikasema kwamba kabla mahakama ya jinai hajaketi kusikiliza jinai ya mtu, kabla lazima mambo yote ya kiutawala yawe yameisha, mambo yote ya kimadai yawe yameisha, mambo yote ya kinidhamu yawe yameisha. Sasa yamkini sasa wakati shtaka la wale wengine wale wabakaji linapelekwa kwa spidi, wakati yeye bado hizi taratibu zingine zikuwa hazijafanyaje, hazijakamilika. Sasa yale mabadiliko ya sheria yanaweza yakawa pia ni miongoni mwa ile delay ilipelekea wale wakatangulia, huyu akabaki kwanza kuhamisha taratibu za kisheria. Sasa hayo nazungumza kwa sababu sijawa wakili wake ama sija wakili wa upande ule mwingine, ila najaribu kuangalia tu kwa mtizamo wa sheria ni vitu gani vingeweza kusababisha hali kama hiyo ikawepo. Lakini mwisho ni sababu za kiuchunguzi. Yamkini wamechunguza wakaona haona connection Kati ya huyu afande aliyotajwa na huyu, sababu za kiuchunguzi ndiye. Kwa nini kama ndiye, kwa nini ameachiwa? Kwa sababu pale kwenye ile clip hakutajwa jina. Hakutajwa jina. Lakini tunazalisha masuala mengine mengi. Sasa kama hakutajwa jina pale kwenye ile clip iliyokuwa ikisambaa, wameonekana watu wakibaka. Kisheria ukisema kubaka lazima kuna ishu ya ridhaa. Je, kusema naombeni maji inamaanisha unalazimishwa? Kuna hoja za kimsingi tu pale. Kusema mimi nigeuzieni nifanye huku nyuma, sijui nifanye nini, maneno kama hayo. Ni kweli umeona hicho kitu kikifanyika kule? Mimi nafikiri mahakama kama ijiridhisha na vitu kama hivyo, ndio maana ilifikia maamuzi iliyofikia. Lakini kwa kucheki ile clip ambayo wananchi wengi walikuwa na nani, kuna hoja nyingi za kisheria hazielezwi pale kwenye ile clip. Kwa yawezekana, kwa sababu kubaka, hata kama ubakwe na watu 10,000, kama umeridhia ruksa, sio kubakwa. Hata kama uko hapo barabarani unakifanya kitendo na watu 10, sio kosa. Lakini je, ile clip peke yake inaonesha hali ya kutoridhia? Je, ushahidi unaongezea kitu tunachokiona? Ushahidi ambao uliletwa mahakamani unaongezea kwenye ile clip tunachokiona? Kwa sababu ile peke yake haijitoshelezi. Lazima kisheria iende zaidi ya ile clip. Kwa hiyo kama kwa kuna hizo shahidi zilikuja ku corroborate pale, ndio maana yawezekana ikawa kesi iliamuliwa ilivyoamliwa, na kwa sababu tayari kwa kuna mgawanyo kati ya kundi hili moja na kundi hili la pili, basi ndiyo maana vile vile imepelekea na afande akabakia huru na asishtakiwe. Lakini pia na utashi mwenyewe wa serikali, kwa sababu hakushtakiwa, kama sijakosea, alikuwa anashtaki Madeleka kama Madeleka akimwakilisha mteja wake, private prosecution. Haikuwa ni kesi ya serikali ya jamhuri ndio imeamua kushtaki. Sasa hapo na penyewe kuna maelezo mengine ambayo mimi siyajui, yanakuwa ni ya kiuchunguzi na ndio yalipelekea asiunganishwe na hawa ama la. Kwa hiyo general comment yangu kwenye ili kesi ya afande na hawa miamba hii miamba mingine kina Nyundo, naweza nikaiweka hivyo.